Tumefanyaje?
Mmejaza wazee wa ulanguzi.
Tumejaza sisi, tumewajazia wale kule. Walanguzi si tumewajazia kule. Nini kwanza? Unazungumzia nini?
Sisi si haja mmesema nyewe walanguzi.
Sisi hatulangui. Wewe ngoja kesho uone kama kafashoga. Hapo kesho utaona patakavyokuwa. Leo si umeona palivyokuwa?
Ndio.
Sisi si walanguzi. Watu wamejaa wajajaa.
Wamejaa.
Ndo Simba. Wewe ukuona ile klipu yake ananungunika, anaomba huku analia.
Nimeiona.
Anawaambia wananchi mnisaidie, mnanizalilisha, mnafedheheka.
Ndio.
Ukusikia?
Nimesikia.
Sasa Ahmed Ally ushamuona analalamika na fedheheka na azilika, ushamuona?
Hamna.
Jeshi la mtu mmoja.
Hakuna. Hii ndo Simba.
Mzalamu, leo tumemwona Ahmed Ally ameingia na nguo za Kimasai. Watu wakaanza kutafsiri, wajuzi wa mambo wakasema mwanaume wa Kimasai huwa anavaa mavazi yale. Yule bwana mkubwa aliwahi kuvaa mavazi ya Kimasai yale anavaa mwanamke wa Kimasai. Una comment yoyote kwa mavazi ya Ahmed Ally ya leo ya Kimasai?
Yule ujue tumsamehe kwa sababu alikuwa hakujua na alivyojua hajayarudia tena. Kama unajua, kwa sababu alidiriki kusema mpaka ndio kabila yake ya Kimasai.
Kumbe alikuwa hajui.
Yes, sijui upande wa bibi mzaa, sijui nani kichuguu, sijui nini nini, ni Mmasai. Kwa hiyo akaja na ile staili, kumbe mwisho wa siku kumbe ile wanavaa mitetea, mijogoo hawavai ile, kama unakumbuka. Kwa hiyo sisi wabunifu, Ahmed kaja na ubunifu, lakini niseme kwa dhati kabisa ya moyo wangu, niwashukuru sana mashabiki wenzangu, niwashukuru sana wanachama wenzangu wa Simba, wamejitoa kwa hali na mali. Matawi yote yaliyokuwa mikoani yamekuja. Leo nimekaa nimeona wale wekundu wa boda kule Tunduma wameleta gari zaidi ya 5, lakini nimekaa mji mkuu Dodoma nimeona gari zaidi ya 6. Jana tumeangalia Mbeya kule kwa Jamafinga wapi gari zimetoka zaidi ya 16. Kiukweli tuwashukuru sana, tushukuru sana mashabiki wa Simba, wanapenda timu yao. Tumetoka kwenye hali ngumu sana, lakini naamini kila mshabiki aliyokuja leo humu kuangalia hakujuta, kwa sababu kulikuwa na baadhi ya vitu unatakiwa kuviona alafu unasema hivi vya kimpira. Kuna wachezaji wanakupa kila kitu. Kwa hiyo naangalia tarehe 8, la haula wala quwata.
Debora Mavambo.
Tarehe 8, tarehe 8 itakuwa balaa, kwa sababu naangalia zile winga, maana yule Charles Edwin Balua yule nadhani anaweza kuja dakika 20 za mwisho au 30 za mwisho, lakini ukiangalia huku winga Joshua Mutale, alafu huku Jean Charles Ahoua anakuwa huku pale ndani Debora, alafu pale unamkuta Agostino Akajofa, huku hakuna noma, kule unamkuta Kevin Kijili, Kevin Babu Kijili.
Debora Mavambo.
Kwa sababu unamwangalia Kijili akiwa anakuja, kwa sababu na hakika kabisa huku atakuwa mgonjwa wa nyonga, alafu atakuwa huku yule miguu mibovu.
Mgonjwa nyonga nani?
Kwa hiyo fullback ya kushoto yule mgonjwa wa nyonga walokuwa wanamsifia anaitwa nani mpya yule wa kwao, huku mgonjwa wa nyonga.
Boka.
Sisemi mimi, amesema msemaji wao anaumwa nyonga, au hujasikia? Huku mgonjwa wa nyonga, alafu huku unamkuta yule mguu mibovu, miguu mibovu.
Jeshi. Wanamuita jeshi.
Sasa jeshi si alikuwa huko. Sasa hivi si unaona trip shamba, trip gereji, trip shamba, trip gereji. Sasa unavyomwangalia yule Mutale, Joshua Mutale, na hapo ndo VAR ipo. Si atakuwa kila wakati kama refa nani tuta pale. Kule Barua utaona anagua, lakini unamwangalia Kevin Kijili anavyoingia ndani bwana, itakuwa balaa.
Tarehe 8.
Umeona kabisa Agostino Akajefa anapiga mle mpira mwizi, anapiga ndani, anachukua kule, anapiga pale pale. Pale Debora ndo umwambie kitu. Kaingia tu kwanza kasakafiania, wana Simba wote wakainuka. Alivyoingia tu kwanza kasafisha nyota kabisa.
Na balaa, na balaa.
Bwana ngoja nifanye hivi watu wainuke. Umeona? Kwa hiyo tumekuja na staili ya tofauti, lakini nimekaa leo kocha akafanya surprise kubwa. Hii sio mimi na wana Simba wote wameona. Amemchukua yule David Kameta Duchu akampa kiungo pale chini, kiungo wa chini. Ulikuwa unamuona anavyopiga pasi, anachukua hapa, anapiga, anahama kwenye mashimo, mpira uko kule, unamuona naye kashafika huku, anao tena. Kila mchezaji sasa hivi hakuna uvivu hapo. Watumishi wale watumishi hewa hakuna Simba baba. Watumishi hewa hakuna.
Wakina Manula.
Kwa sababu naangalia wewe ukikaa ukiangalia zile beki hapo nimekutajia wale, nimemwacha Mohamed Hussein, nimemwacha Shomari Kapombe. Sasa unadhania yule wanaomsema mguu mmoja kama fisi atapita au ndo hana nafasi ya kucheza?
Mkumbuka kama fisi nani?
Sana semaga Chama mguu mmoja kama fisi alivyokuwa kwetu, akitembea lazima akengendue.
Sasa yuko fresh.
Yuko fresh vipi bwana? Kudendegua kaacha. Hajaacha, vile vile anatembea. Enzi ya uhai wake.
Enzi ya uhai wake. Enzi ya uhai wake wakati huo anawafunga Mkana, anawafunga isi vita. Baraka Mpenja kila siku analia, machozi yanamtoka kwenye kutangaza raha.
Sasa mchezaji anaweza mwaka mmoja tu.
Sasa hivi yuko wapi? Yuko wapi?
Sikaondoka tu jana tu.
Jana kwani katufanyia nini? Si msimu huu si umepita wima? Ule uloisha hujapita wima. Yeye alikuwa yupo.
Yupo.
Kaimbwa.
Mmefunga goli 7.
Wakati huo nakwambia subiri basi, ngoja kwanza.
Kabingwa mmempiga mtu 7.
Saba vipi bwana? Saba Simba kwenye kimataifa huaga kuna kwa na uwepo kwanza wa Mungu, dua zote zile za kwangu MZARAMO wa Simba na babu yangu Kibichwa Gobali Udumba Muogo Utegugwe, lakini nikikaa na bibi yangu nani Biti Abdalla nikupatile Odina Mwombezi na dua zake na nini, lakini nikija kwa yule baba mkwe wako mzee Mpeche Mpeche almarhumu alikuwa naye anaweka dua yake. Sasa ina maana mambo lazima yawe. Kwa hiyo huwezi kuniambia hivyo, lakini ukija ukiangalia uko nyuma alipokuwa anaimbwa sio huku.
Na uwezo wa chama unasaidia.
Ulikuwa unaona pale tukienda kwenye ile mwisho wa msimu kama hivi anachukua vyote yeye, mchezaji bora sijui yeye, sijui mtoa assist yeye, sijui nini. Kachukua nini? Ukiona hivyo jua linazama. Yaani wewe ukijiangalia tu ukijiona mvi jua shughuli shamba tena na mvua.
Kwa wale wamemsajili mzee.
Watoto wadogo, watoto wadogo bado wana damu changa kabisa, umeona shughuli wanaonyesha.
Kwa Yanga wamemsajili mzee.
Tumekuja kipindi cha pili na kocha Oboli. Bwana sitaki masiala, tunataka tukafunge. Fabrice, mmecheza mmepiga sana pasi za nje. Sasa nataka tunakwenda kipindi cha pili, wewe ingia na wewe tukapige pasi tu place. Na wale jamaa ndio ile la haula yao wamepaki basi tu. Lakini wangekuwa wanafunguka wanatufuata. Kila mchezaji angekuwa balaa.
Steka la wa vipi? Steka la wa.
Ukuliona kasi yake?
Watu wamesema amekosa penalti.
Ukuliona kasi, kukosa penati anakosa hata nani, Messi anakosa penati. Au jui amekosa nani hapa, alikuwa na nani Mayele alikuwa anakosa kila siku. Kukosa penati kitu cha kawaida.
Sasa mbona wanashangilia?
Wanasema kwamba Rwanda bwana, mpira wao sio kama ule ambao watu wanaujua.
Sio mgwala we shahidi, Zanzibar hawa wamewapiga tatu miguu ya bajaji. We ulikuwepo na ulinioji kwenye TV yako. Ali wakafunga na vilago au uongo? Kwani ukisema Rwanda si wamecheza na wale wengine wameenda kwenye penati. Sasa mbona wamechukua hao hao Red Arrows? Mimi nimepiga ngapi nje ndani? Red Arrows nimepiga ngapi nje ndani? Si nimepiga za kutosha tu. Si hapa leo tulikuwa kwenye mazoezi, ndio maana wachezaji wote hawajakuja hivyo. Balaa zaidi, balaa zaidi tarehe 8.
Ndio tutamuona Debora vizuri.
Sio Debora, kila mtu utamuona. Kwani Simba ina mchezaji mmoja? Wao si walikuwa wanasema Simba haichezi bila Chama? Hayupo. Na wallahi wa billahi bora akajigundua kwa kikosi hiki. Unadhania angekuwa anachoma mahindi bali angekasirika hivi?
MZARAMO anasema mmemkosea Manula bwana.
Ah?
Watu wanalalamika mmemvunjia heshima Manula kwa yale aliyofanya Simba.
Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Kayafanya yapi bwana? Kila mjipiga mwenyewe ali. Ukijipiga mwenyewe uli.
Kwa hiyo uone Manula aliyofanya Simba.
Ukijipiga mwenyewe uli. Unaweza kufanya wema chungu mzima, lakini ukifanya baya moja lilosokadiriwa, basi wewe una huo wema wako haupo tena.
Mnamsahau hadi kwenye kumtaja kwenye kikosi. Msemaji sasa tumemsahau.
Nani?
Manula kasaulika.
Si makipa wale umewaona chungu mzima? Si umewaona makipa chungu mzima? Ayubu yupo, yule yupo, yupo, yupo. Au waoni?
Tanzania wani lakini Manula Tanzania wani.
Nani Tanzania wani? Tanzania? Sasa Tanzania wani anafungwa goli ambalo hata Messi fungu. Au ukumbuki Morogoro? Mtu kadribo kule, mpira umeenda ndani ya sita, mchezaji yupo nje ya 18, kawai mpaka kwenye sita kafunga. Keja nyingine kafunga impossible engo, utafanyaje? Katoka nani huko Leba akaja kukaa hapa tunachezea tano. Ufanya nini bwana? Hebu acha hayo mambo bwana. Si hii Simba mpya. Ukitokomeza maduka unatokomeza maduka yote. Basi.